Ushindi wa 1-0 baada ya malalamiko mengi kwa mashabiki wa Yanga leo, baada ya kupata ushindi wa 1-0 dhidi ya Biashara United, tulipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa Yanga na haya ndio yalikuwa mawazo yao kutokana na ushindi huu.
Kwa sababu tunachotaka wana Yanga ni furaha, sio mateso. Na sisi tunachokitaka sio furaha, tunataka ubingwa. Kama unavyoona sasa hivi tumeshinda mechi hii, sasa kinachofuata ni kwenda kucheza mechi ya yule Bitwa aka Paka FC, yule mkia yule, tunataka tukacheze mechi yake kula alikokwenda, kuhakikisha nafasi hii hawezi kuikamata pale juu, kwamba sisi tumeikamata mpaka sasa hivi tushaongeza kwa pointi 5 ili aweze kutukuta sisi mabingwa historia katika nchi hii. Kwa sasa tunakwenda kucheza mechi zake, kwa sababu yule anachokifanya yeye ni kucheza mechi zetu, na sasa sisi tunaenda kucheza mechi zake. Kama unavyoona sasa hivi wanajitahidi sana kuzifakamia mechi za Yanga, ila wakikutana na wale watumwa Mohamed wanacheza kama wamelegea, kama sio mwanaume wa kweli, wanapigwa 5. Wakikutana na Yanga anajifanya tukamia. Sasa vitimu kama hivyo hata ukikukuta kinaporomoka kwenye ligi kuu, yani unakikandamiza kiende kikafililie mbali huko. Sawa? Kwa sisi, mimi nilivyokueleza kwamba bado tuna imani na ubingwa. Sasa ubingwa unakujaje? Nitakuwa tushinde mechi zote tatu kabla hatujakutana na yule Paka FC. Baada ya hapo sasa tunaenda kucheza mpaka na mechi zake. Tukienda kule tukuja kukutana na yeye hiyo tarehe 8, tutamuonyesha show game kama ulivyoona leo pira lililopikwa linaitwa pira la kukera watu. Unaona wale wachezaji wamekuja pale wanacheza kama wanalima, lakini tukasema sasa tucheze kama tunalima, tunacheza mpira ambao umeruhusiwa na ulimwengu. Kama unaona faulo zimekuwa nyingi, kama imepatikana penati, penati ametunyima, tukaona sasa tupige magoli ya penati baba ya kina mama. Sisi tunapiga magoli kuanzia mita 100. Kama unaona biashara si biashara, sijui biashara hiyo, biashara ya maembe, ya mapapai, sijui mchicha, kabichi, lakini mwisho wa siku kafa. Kwa sisi kama wana Yanga, shangwe zinazidi kuendelea, ukiinama ukiinuka imo. Kajifanya kabana kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili kabidi nimpigie nyimbo, blaza utatoa utoi, utatoa utoi. Na yeye mwenyewe kakubali, blaza nimekubali kwamba mtoto yake ni nepi na mtoto huwezi kumtuma dukani enda kanunue unga, ukimtuma kanunue unga ananunua pipi. Kama unavyoona kaenda dukani kanunua pipi, analetea mzazi wake, mzazi wake anabaki anashangaa na anaonekana mzazi ndo mjinga alomtuma mtoto kwenda kununua unga, mwisho wa siku kanunua pipi. Kwa sisi kama mashabiki, kama unavyoona hapa, sisi nawashukuru mashabiki walioweza kuja uwanjani. Tuendelee kuisupport timu yetu, hamna kurudi nyuma. Huwezi kususa, hata kama ukisusa unamsusa nani, ukisusa unamkomoa nani. Twende tuendelee kuisupport timu mwanzo mwisho. Na mimi ninavyokueleza ndugu yangu, hakuna kurudi nyuma, tutashangilia mwanzo mwisho. Kama unavyoona kule tunakuaga wengi. Kukata tamaa sio kusema yetu tunapata suluhisho, tuje kwa wingi. Unaona? Tuje kwa wingi mpaka sasa. Kama unavyoona leo mashabiki tulikuwa wachache ndugu, inatuuma. Inakuwa tuje kwa wingi mpaka wenyewe wale waone, eh bwana, hawa kweli sasa ni taifa la Mwalimu Nyerere, timu ya Yanga Africans, na ndo yani Yanga, ukizungumzia Yanga, yani umeizungumzia Tanzania. Kwa sisi tuendelee kuisupport Yanga, tuonekane kabisa ndio timu ya kwanza kucheza game, unaona? Kwa sisi kama mashabiki tuendelee kuja kwa wingi, tuendelee kuiunga timu, twende mpaka mechi zote ambazo tuzimalize hizi mechi tatu zilizobaki mpaka kwenda hiyo tarehe 8 kwenda kukutana na wale watumwa wa Ahmed. Eh bwana, peace and love kwa Yanga kwanza, big up sana.